Anatamani amchezee Mungu, anatamani aruke kama wewe kijana, lakini muda umekataa. Sijui unanielewa? Ujana umegubikwa na uzuri wa mambo mengi. Kijana ana mambo machache ya kuwaza, ana mambo machache ya kupanga, ana mambo machache ya kuyaweka. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha muda wake ndicho kinaruhusu hayo. Lakini wakati unakuja ambao wakati anapodaiwa kufanya yale anayopaswa kuyafanya, utamrudisha mahali pale ambapo alikuwa hana cha kufanya, hana mipango mingi ya kupanga. Sijui unanielewa? Sikiliza, wakati ukiwa shule au wakati uko shule, kama sasa upo unasoma, una mambo mawili tu unayowaza. Unawaza kusoma kwa sababu umeenda kusoma, sasa, na katika huko kusoma unawaza kufaulu mtihani, si ndio? Imeisha, uwaze hatima baada ya mtihani, sijui unaelewa? Utakapomaliza ndio unajua hivi baada ya hapa kitakuwaje. Una mambo machache. Lakini fikiria mtu yule anasoma ile masomo ya kuongeza elimu, anasoma, ana familia, labda yuko kazini, sawa sawa, anafikiria masomo, anafikiria familia yake, anafikiria na kazi yake, labda ameshapata na watoto, anafikiria watoto, sijui unanielewa? Maanake majukumu yamefanyaje? Hawazi jambo moja tu. Ndicho ninachojaribu kukuonyesha kwamba kuna muda ambao unapokuwa unayoyawaza ni yale yale. Ndio maana Biblia inasema mna nguvu kwa sababu mnayoyawaza ni machache. Mahali hayo machache, Bwana akiweka shauri lake, kijana utafanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu una mambo machache afu una nguvu ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Kwa wakati mmoja. Siku moja nikawa ninamwambia mtu, nikasema kuna wakati ambao nilikuwa na uwezo wa kuwa kazini, nikatoka kazini nikaenda kanisani, nikafanya huduma kuanzia saa 9 mpaka saa 2 jioni, nikarudi nyumbani kulala. Kesho yake nikaamka nikaelekea kazini, kazi yangu ikawa ni ile ile kesho, nikafanya hivyo, nikatoka kanisani nikaelekea darasani, nikafanya darasa nikamaliza, nikarudi nyumbani. Ile ratiba ningempa mtu asingeiweza, mpaka nikawa nauliza, hivi unawezaje kufanya? Ndivyo nilivyokuwa nasikia ndani. Kwa nini? Kwa sababu majukumu yalikuwa machache. Haleluya. Kuna wakati unafikiria ungefanya hivyo lakini inakwama. Kwa nini? Kwa sababu yameongezeka, sio kwa kiwango kile ambacho ungeweza kufanya. Unanielewa mtu Mungu? Ndio maana sasa mhubiri anatuambia huo wakati wa ujana wako ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Huo wakati wa ujana wako ndio wakati wa kutumikia shauri ambalo Bwana amekuitia.
Hallelujah. Amen.
Kama unanielewa kumbe?
Amen.
Haleluya. Huo ndio wakati wa kutumikia shauri. Utakuja wakati ambao kila ukipanga kinakuja hiki, kinakuja hiki, kinakuja kile, kinakuja kile, mpaka unajiuliza hivi inakuwaje? Ukisoma mahali pale mhubiri ametumia lugha ngumu kidogo, lakini ni lugha ya mafumbo. Anakuambia kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wenye nguvu watakapojiinamia na wasagao kukoma, kwa kuwa ni haba. Unawajua wasagao? Wasagao unawajua? Meno. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wasagao kukoma, kwa sababu ni haba, anakueleza uzee. Wenye nguvu, maanake nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaeleza kwa mafumbo, lakini anauelezea uzee. Mwisho mstari wa 7 anasema nayo mavumbi kuirudia.
Nchi kama yalivyokuwa nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Anaonyesha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anaeleza kabla ya uzee kukujia na kufikia hatima ya kufariki kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba nikusemeshe neno hili. Nisomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Anasemaje?
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na kuanzia mstari wa 12 mpaka 16 nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio
Ndio. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Twende taratibu. Uwe kielelezo kwao waaminio
katika usemi na mwenendo,
katika usemi na mwenendo,
na katika upendo na imani na usafi.
katika upendo na imani na usafi.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako
Usiache kuitumia karama ile
uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa
uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Yatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo,
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yako
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
na wale wakusikiao pia. Anaongelewa Timotheo, kijana huyu Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anayeongelewa ni Timotheo, anaandikiwa na babake Paulo, mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Timotheo. Mimi wakati ninasoma hicho kitabu, hilo sehemu ilinisaidia sana wakati ninapita kwenye wakati huo. Naweza nikasema ninapita wakati huo, bado na mimi ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini changamoto nyingi za ujana nimezivuka. Sema amina.
Amina.
Haleluya. Changamoto nyingi nimezivuka. Mtu mmoja anaweza akaniuliza, uliwezaje? Uliwezaje kuzivuka? Kama nilivyosema, TUMEITWA TUKIWA TUMEBEBESHWA HATIMA. Hatima au shauri linalopaswa kulitumikia mimi sio shauri la kwako. Hata kama tunamtumikia Mungu mmoja. Haleluya. Naomba vijana tuelewane kidogo hapo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba tuelewane sawa sawa.
Hallelujah.
Amen.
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 Kwa nini? Kwa sababu kwenye kipindi hiki ndipo pana anguko kubwa la vijana. Ndipo kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu kinapopotelea. Wakati ambapo anahangaika na ujana, lakini anahangaika na kutumikia kusudi la Mungu. Jambo la kwanza ambalo kijana anahangaika nalo ni namna ya kuenenda katika ulimwengu unavyoenenda. Sijui tunaelewana.
Amen.
Unajua tukiwa nje kule, nje kuna pressure, yani kuna msukumo wa mambo mengi ambayo usipoelewa nafasi yako wewe ni rahisi kuanguka. Sijui tunaelewana watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati ninaokoka, labda nikupe ushuhuda kidogo. Mimi nimeokoka kutoka katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya kutatanisha. Ninasema ya kutatanisha kwa nini? Kwa sababu ni katika familia ambayo ilikuwa inaabudu mila na zile mila, ibada za kimila, za kimizimu. Tunaenda sawa sawa.
Amina.
Kwa hiyo ninapookoka mimi, kitu cha kwanza nilijijengea ufahamu kuwa Siku nitakapotenda dhambi, yale maroho niliyo yahasi yatanigeuka. Sijui unanielewa? Haleluya. Yaani hicho kwanza ndio nilichokiweka kichwani. Kwani kwa sababu nimeshuhudia ndugu zangu wakifa. Wakifa kabisa kwa macho. Nimeshuhudia mwenyewe. Kwa hiyo nikawa kichwani ninajua kwamba siku itakapokuwa nimemwacha Mungu, kama ndugu zangu walivyokuwa wanakufa, na mimi naweza ikawa hivi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nikaanza kusoma ni namna gani ninaweza nikaenenda katika njia inayompendeza Mungu. Alafu yale niliyokuwa nayasoma, ndio maana nikakwambia hiyo sura ya 4 ilinisaidia sana. Nikaanza kuona namna ya kufanya mwenendo wa kijana ni kuenenda sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikajua kitendo cha mimi kuniokoa, kuna kitu Mungu anataka nikifanye kwa ajili ya wengine. Kwanza ilikuwa ni ndugu zangu ambao hawajaokoka na hawajaamini. Inawezekana Mungu anataka ndugu zangu waokoke kupitia kwao. Ndio ilikuwa kwanza. Nikawa najiuliza. Jambo la pili, je, kuna kitu gani cha ziada ambacho Mungu anataka nikifanye kwa wengine? Nikajua kipo na kipo kitazaliwa, nitakifahamu. Kwa hiyo kwa kuyaona hayo nikaanza kutunza mwenendo wangu sawa sawa na neno. Tunaenda sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Sasa ninapokuambia kwamba nilikuwa na miaka 24, sasa hivi ni 40 kasoro kidogo. Sawa sawa. Manake hapa katikati kuna miaka mingi ambayo tumepita au nimepita. Lakini namtukuza Mungu mpaka sasa nimesimama mahali hapa, bado sijaiacha njia. Tunaenda sawa sawa?